Ya leo tarehe 31 Mei nimefanya ziara ya kutembelea soko kuu la Spitalfields Wholesale Market lililopo hapa London. Ziara hiyo iliandaliwa na jumuiya ya biashara ya Fresh Produce Consortium ambayo inaunganisha wanunuzi, wasafirishaji, yani retailers, distributors, importers na wholesalers wa hapa Uingereza. Ubalozi wa Tanzania ni mwanachama wa hii taasisi ya Fresh Produce Consortium. Tulijiunga mwezi wa 4 mwaka huu. Soko la Spitalfields nililotembelea leo linaongoza nchini Uingereza kwa kupokea idadi kubwa ya vyakula na maua kutoka nje ya nchi na kuuza kwa jumla, yani wholesale. Katika soko hilo aina 400 za mboga mboga na matunda zinauzwa na soko hili linafanya kazi kwa masaa 24. Hivi sasa hili soko linapokea bidhaa kutoka nchi mbalimbali duniani, na kwa bara la Afrika tuliona bidhaa za nchi tano. Tuliona bidhaa za Kenya, za Uganda, Rwanda, Ghana na Tanzania. Na kwa kweli Tanzania ndio tulikuwa na bidhaa chache. Nadhani bidhaa tuliyoiona leo ni moja tu, inaitwa bitter melon. Ndugu zangu, katika ziara hiyo nimepata fursa ya kukutana na waagizaji wa bidhaa ambao wameonyesha shauku kubwa ya kupata taarifa ya upatikanaji wa bidhaa za vyakula kutoka Tanzania. Kwa ujumla, wana mahitaji ya kila bidhaa ambayo inapatikana nchini kwetu. Mfano, wana mahitaji makubwa ya bamia, ndizi, matoke, nyanya chungu, viazi vitamu, mihogo, pilipili, parachichi, bilinganya na kadhalika. Hizi bidhaa wao wanazinunua na wanunuzi wa rejareja wanakwenda kununua kwao. Kwa ujumla, kila kitu ambacho nadhani nyumbani kinalimwa kinapatikana wanakihitaji. Hivyo hii ni fursa nzuri kwa nchi yetu kutokana na kwamba bidhaa za Tanzania zinaingia hapa Uingereza bila ushuru, kwa sababu nchi yetu iko kwenye ule mpango wa Developing Countries Trading Scheme ambao miezi miwili iliyopita tulifanya semina hapo Dar es Salaam kwa ajili ya wafanyabiashara kufahamu manufaa ya huu mpango. Changamoto ambayo katika mazungumzo yetu nimeiona ni kwamba kutokuwa na usafiri wa moja kwa moja kutoka Tanzania kuja Uingereza ni kikwazo, kwa sababu bidhaa zile ambazo zinaharibika kwa haraka haziwezi kufika kwenye hili soko. Wanunuzi wake hawajaribu hata kuzinunua Tanzania kwa sababu wanajua hatuna usafiri wa moja kwa moja. Lakini vile vile kukosa huo usafiri kunapelekea kutegemea mashirika mengine ya ndege, kwa mfano KLM ya Uholanzi. Na mzigo ukienda ukafikia Uholanzi, ukifika pale na wanapotoka pale kuja huku unasomeka kama unatokea kwenye EU destination, kwa hiyo utalipa kodi. Kwa hiyo ile advantage ya msamaha wa kodi tunakuwa tunaikosa. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba jitihada zinazoendelea za kuanzisha safari za Air Tanzania kuja Uingereza zitakapofanikiwa, mauzo yetu hapa Uingereza yataongezeka kwa zaidi ya asilimia 100. Mwisho, tumekubaliana na hii taasisi ya Fresh Produce Consortium itume wataalamu wake Tanzania washiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane ili waweze kukutana na wakulima, wafanyabiashara wa Tanzania, waweze kuwapa mwongozo na ushauri wa vitu gani vifanyike ili waweze kuleta bidhaa hapa Uingereza. Lakini pia watatembelea mashamba kuona aina ya bidhaa na ubora wa bidhaa zetu zilizopo Uingereza. Vile vile makampuni mengine ambayo yananunua bidhaa wametuomba tuendelee kuwasiliana nao na baadaye tuwaunganishe na wauzaji wa bidhaa za uhakika ili waanze mazungumzo ya awali. Kwa hiyo hii ni habari njema, tutaendelea kuifuatilia. Asanteni sana.